الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم.
Waheshimiwa mufti, waheshimiwa maimamu na wale wanaohusika na huduma za misikiti, niseme ma ajmala almakanu biwujudikum wama yashqa almakanu wa fihi antum fala yasauni illa an aqula salamu Allahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Waheshimiwa mufti, alitaka Allah subhanahu wa ta'ala tarehe 13 mwezi wa 11 mupewe imani ya kuiongoza jamii ya Kiislamu nchini kwetu Burundi, na ametaka Allah subhanahu wa ta'ala tarehe ya leo 11 mwezi wa 12 muweze kudhihirika mbele ya nyuso hizi za wahudumu wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utendaji wangu wa kazi katika nafasi hii, nitajitahidi kutembea kwa gia kubwa, nikiwa na maana ya kuwa kikao kilikuwa kifanyike asubuhi ili kuwapa wasaa ndugu zetu wale ambao wamekuja kutoka mikoa tofauti waweze kuwa na wepesi wa kurudi. Lakini jambo linavunjwa na lingine kutokana na sababu zisizo kuzuilika, imetufanya tukutane katika mida kama hii. Hivyo itanifanya nitembee haraka ili kuwapa nafasi ndugu zetu baada ya kikao, hasa pakawa bado kuna fursa ya wao kurudia kwa familia insha Allahu taala.
Mheshimiwa Mufti, nyuso ziko mbele yenu, tunao wajumbe takriban wote ambao wanawakilisha maimamu misikiti kutoka mikoani, na wapo wale ambao asubuhi wametoa udhuru na kuweza kugeuza kurudi kwa kuwa tayari walikuwa na ahadi ya majukumu mengine jioni hii ya leo. Wajumbe kutoka sehemu tofauti na ile mikoa ya mbali wapo hapa. Kule Muinga ametuwakilisha ndugu yetu Imamu Ulimwengu ambaye amekuja kwenye kiti cha ndugu yetu ambaye sasa hivi yuko kaburini, imamu anaitwa Umar ambaye amemuitika Mwenyezi Mungu hivi karibuni. Ndugu Ulimwengu, tunakuomba na mwenzako mtapojaliwa kufika Muinga wafahamishe familia marehemu, uongozi wa maimamu na hata ule wa misikiti wako mbioni, baada ya salamu zao za kwanza kuja kuiona familia hivi karibuni insha Allahu Taala. Nafasi hii ya kwanza tutaanza kwa kumpa nafasi mwakilishi wa kiongozi wa umoja wa misikiti aweze kuwa na neno fupi sana la kufikisha. Jukwaa la kufikishia lipo hapa, karibu mheshimiwa.
Nyakubahwa murongoye umuryango w'abayisilamu mu Burundi COMIBU, mukaba muheruka gutorwa, nyakubahwa Cegera curongoye umuryango w'abayisilamu mu Burundi COMIBU, namwe nyene mukaba muherutse kwizerwa n'abayisilamu, nyakubahwa murongoye inama nkuru ya bose ya COMIBU, banyakubahwa mwaje muserukira imisigiti mu ntara zose z'u Burundi, banyakubahwa mwaje muserukira abayimamu mu Burundi bwose, banyakubahwa mwese batumire bahire, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Banyakubahwa ndongozi zacu, nk'uko mubibona kuri uyu munsi wa none ni akaryo keza ko kugira ngo tubonane amaso mu yandi, hanyuma tubashikirize ibyifuzo byacu n'ingene tubona umuryango wacu w'abayisilamu mu Burundi wokora. Mbere ya byose mbanje gushimira Allah subhanahu wa ta'ala we yadushoboje guhurira ngaha kuri uyu munsi wa none, ngashimira nabo bose bakoze uko bashoboye kugira ngo uyu munsi dushobore gukoranira ngaha. Cyane cyane nkaba noshimira nyakubahwa arongoye inama ya bose, wewe mu kanya gato yashoboye gukura umuryango w'abayisilamu mu Burundi mu kaga twari turimo. Banyakubahwa ndongozi zacu muherutse gutorwa, twebwe turasaba kuko na kare ngo umwami yamye asabwa. Mu byo dusaba rero twebwe cyane cyane ni ukubasaba nk'indongozi zacu kugira ngo mukorere hamwe, mukore mushigikiranye kandi mwumvikana, kuko ahatari umwumvikano, ahatari ugushira hamwe, nta terambere rishobora kuboneka. Umuryango wacu w'abayisilamu umaze imyaka.